Ni taarifa kutokea wilayani Monduli mkoani Arusha. Jina langu ni Baraka Lucas. Kikao cha halmashauri kuu ya wilaya kilichoketi wilayani Monduli kwa ajili ya kusikiliza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa miezi 6 kimeshindwa kuendelea baada ya baadhi ya wajumbe kupeleka hoja mezani ya kutaka kuahirishwa kwa kikao hicho, huku wakieleza hawamtaki katibu wa CCM wilaya ya Monduli Rukia Omar, kwani amekuwa akikigawa chama katika makundi na kupanga safu za viongozi anaowahitaji yeye. Hapa baadhi ya wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Monduli wanaeleza zaidi.
Mimi naitwa Ngalama Mapena, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya Monduli. Kilichotokea leo, tumeitiwa kikao kwamba tusikilize, tumeletewa hoja kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya kwa ajili ya utekelezaji. Lakini baadaye tukaomba hoja kwamba iahirishwe sababu muda tumechelewa, tusikilize hoja binafsi au hoja ya wajumbe kwamba hatuna imani na katibu. Katibu wetu amekuwa akikanyaga kanuni kwa muda mrefu na anatutambia kwamba hatuwezi kufanya lolote. Atakayeweza kumtoa labda familia ya Lowassa au familia ya Sokoine. Hakuna mwingine anayeweza kutoa katika wilaya ya Monduli. Kwa hiyo baada ya hapo wajumbe wakaridhia ajenda, tukajadili, tukaridhia kwamba hatutafanya kazi naye kwa sababu tumeshalalamika ngazi za juu hatujajibiwa. Tumelalamika Mtuambo alipokuja mwenezi wa chama taifa Bwana Makala akatuambia ataenda kufanyia kazi, hajafanyiwa kazi. Baadaye ikaja serikali za mitaa, Rukia akafanya anavyotaka. Amechagua watu anaotaka yeye, sio anaotakiwa na wananchi. Kwa hiyo kwa maelekezo ya mbunge. Kwa hiyo tukasema hatutafanya naye kazi kwa sababu kwa afya ya Chama cha Mapinduzi huyu katibu hatufai tena wilaya Monduli. Kwa hiyo tunaomba Chama cha Mapinduzi mkoa au taifa watuondolee. Na bahati nzuri naye amesema hatuhitaji tena na sisi hatumuhitaji. Kwa hiyo tunaomba aondoke aletwe mwingine kwa afya ya Chama cha Mapinduzi wilaya Monduli. Karibu wajumbe wote asilimia 90 ya wajumbe wamemkataa. Na tumemkataa kwa muda mrefu na tumeazimia kwamba kikao chochote cha halmashauri kuu hatutafanya naye tena. Tukija kama yeye ndio ipo hatuingii ndani. Na tumeazimia makatibu wote na wenyeviti wa kata wote wasimpokee tena katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Akienda kata yoyote asipokelewe. Hii ndicho tulichoazimia. Na wajumbe pia waliridhia kwamba wafunge ofisi. Lakini mimi ningewashauri kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni wasikivu na inawajali wanachama na inaheshimu maamuzi ya halmashauri kuu, tusifunge leo ofisi, tusubiri maamuzi kutoa juu. Asipohamishwa tukirudi tena kikao kingine kama yupo tufunge ofisi na tutaingia kwenye vikao vyovyote mpaka aondoke wilaya Monduli.
Mimi kwa jina naitwa Saningo Lota, ni katibu wa CCM kata Lemoti. Kata Lemoti kuna shamba zaidi ya eka 600 ambazo zinakusanywa pesa na katibu wa CCM wilaya na hatushirikishi. Kila anapokuja anakusanya anaondoka nazo. Hata asilimia hatupati toka alipoanza kuja ndani ya hii wilaya ya Monduli. Ndio, kwa hiyo asilimia hatupati chochote, na anapoingia kwenye kata hatushirikishi. Kwa hiyo ni heri aondoke.
Kwa majina mimi naitwa Saningo Richard Molel na ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Naalarami wilaya yetu ya Monduli. Kilichotokea leo ni kwamba tulikuwa tumekuja kikao cha halmashauri kuu ya wilaya kwa ajili ya kusikiliza utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi wa miezi 6. Na tulivyoingia kwenye kikao, kama ambavyo mmeona, wajumbe wengi wamelalamika. Mwenendo wa katibu wetu wa wilaya Rukia Mbasha umekuwa hauturidhishi wajumbe wengi wa halmashauri kuu ya wilaya kulingana na vurugu nyingi ambazo amekuwa akiingilia kupita kwenye kata, kwenye vijiji na kushawishi kwenye baadhi ya vijiji vilivyofanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa kweli wajumbe wengi wamelalamika sana, na kama ulivyoona hatukupata nafasi ya kusikiliza ilani kwa sababu wajumbe wengi walileta hoja mezani ambayo iliriziwa na mwenyekiti kwamba hatuko tayari kuendelea na kikao kwa sababu hatuna imani na katibu wetu kwa namna ambavyo amekuwa akituvuruga.
Jina langu ni Elibariki Memuti Rukeri. Kimetokea tatizo la katibu wetu wa wilaya kwamba anaendelea kugawa wilaya kwa sababu ya migogoro ya aina mbalimbali anayetengeneza. Moja, anachonganisha katibu pamoja na mwenyekiti wangu, mimi nikiwa shahidi kwa kunitenganisha mimi na katibu wangu. Lakini la pili pia Anaongea na makatibu wa matawi badala ya kuongea na katibu wa kata. Kwa hiyo tunapata shida hiyo kwa ajili yake. Kwa hiyo unakuta migogoro inaingia ndani ya kata kulingana na makatibu kwamba wao ndio wanajiona mabosi kuliko mwenyekiti wa kata au katibu wake wa kata.
Upande wake, katibu wa CCM wilaya Rukia Omar ametolea ufafanuzi madai hayo dhidi yake, huku akieleza moja ya sababu ya kuahirishwa kikao hicho. Anasema kuna baadhi ya watu wamepewa hongo kwa ajili ya kuvuruga mkutano huo na kushinikiza yeye aondoke, huku akusita kuwataja viongozi wa CCM wilaya akiwemo mwenyekiti wa chama wilaya ambaye anahusika kushinikiza yeye aondoke kwa sababu amekuwa akifuata kanuni na taratibu za chama na mara kadhaa amekuwa akimwonya juu ya kufuata kanuni ya chama hicho, kwani amekuwa akifanya kampeni za wazi za ubunge kabla ya muda kufika.
Rukia Omari ni katibu wa CCM wa wilaya ya Monduli. Nina mwaka wa tatu sasa ndani ya wilaya hii na ndiye niliyesimamia uchaguzi wa chama 2022, lakini pia na uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 ambao katika wilaya yangu, wilaya yote kwa vijiji 62 na vitongoji 236 na wajumbe wake wote ni wa Chama cha Mapinduzi. Hilo namshukuru Mungu kwa sababu alikuwa upande wangu na nilisimama vyema kama katibu na kusimamia katiba na kanuni hadi pale tulipomaliza uchaguzi. Lakini kilichotokea leo ndani ya kikao, huu ni mwendelezo wa wagombea ubunge ambao katika wilaya yangu wapo watu ambao wanafanya kampeni za wazi na watu wao ni viongozi wa kiwilaya. Yupo mwenyekiti wa chama ambaye anataka ubunge na anafanya kampeni, lakini yupo na mwenyekiti wa halmashauri ambaye anataka ubunge pia anafanya kampeni. Hali iliyotokea leo ni kikao ambacho kimefanywa maandalizi ya kutosha kwa kuwapa watu fedha ili waje wasimamie msimamo kwamba hatumtaki katibu. Lakini tukiwa kwenye kikao hakuna hoja yoyote ya msingi ambayo wameitoa kwamba katibu una 1, 2, 3. Nikikwambia nimefika hapa tarehe 1 mwezi wa 6 2022, haikuonekana kama nina wagombea, lakini inatambulika leo kama nina wagombea. Nasemekana nina wagombea, ni mgombea ambaye wanamsema ni mbunge aliyopo madarakani kwa nafasi yake. Mbunge aliyopo madarakani ni Fred Lowassa. Wanachohitaji wanasiasa hawa ambao kwa sasa wanautaka huo ubunge ni kwamba nimshughulikie mbunge kwa wanavyotaka wao, kwa maelekezo yao. Ni nje ya katiba na kanuni yetu ya chama, sababu tayari tuna mbunge yupo madarakani. Mimi sababu ya changamoto zote hizi, mwenyekiti wa chama na mwenyekiti wa halmashauri ndio walioandaa hili zoezi, kwa sababu mwenyekiti wa chama mnamo tarehe 1 mwezi wa 6 2024 alikwenda Mfereji kwenda kufanya kampeni. Nikamwambia mwenyekiti, tunampokea kesho katibu mkuu. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi hapa Makuyuni, lakini mwenzangu huko Mfereji, hii inaharibu. Na ni kweli alikuwa akifanya kampeni. Lakini mnamo tarehe 25 mwezi wa 6 alikuwa Engaruka. Ndio siku ambayo mimi nilifua na mama yangu. Mwenyekiti akiwa anafanya kampeni. Kwa hiyo ninapomrudisha na kumwambia mwenyekiti unakosea, na kuwa natafuta shida kwa maana naonekana namzuia. Wakati huo sio utaratibu wetu. Lakini tarehe 24 mwezi wa 9 2024 alikwenda kwenye boma ya mwenyekiti wa kata ya Isilalei, alikwenda kufanya kampeni. Kwa hiyo kuna kampeni zinazoendelea. Lakini hivyo hivyo mwenyekiti wetu wa halmashauri tarehe 31 mwezi wa 8 mida ya saa 1 alikuwa anafanya kampeni za wazi kwenye kata ya Selela. Ninapowapigia simu kuwarudisha na kuwa changamoto kuonekana kwamba nawabana, lakini kwa mujibu wa utaratibu aliyopo madarakani kwa sasa aachwe atimize wajibu wake. Tuna shamba letu la chama ambalo mimi ujio wangu nimeweza kulitengenezea hati, limepata hati, na sisi tuna akaunti ambayo inaingia hiyo fedha, wala haipiti mkononi mwangu wala haikai mkononi mwangu. Tuna akaunti ya makusanyo ndio ambayo inakwenda. Lakini hilo wanalolisema kwamba kuna hilo shamba liko kwenye kata ya Loksale, lakini kwa mgawanyo wa kata likaja likakutikana liko Lemoti, na katibu husika wa kata alikuwa anadaiwa karibu milioni 2 nzima ambayo alitakiwa arudishe ili uwekwe mfumo aweze kupata naye asilimia angalau kidogo kwenye lile shamba. Utaratibu ambao nimeukuta kabla mimi sijaja. Mimi nipo kwa utaratibu wa chama na kanuni za utumishi zipo ambazo mimi ndizo zinazoniongoza. Mimi nimeteuliwa, mimi sijachaguliwa. Kwa hiyo kama nimeteuliwa, mwajili wangu ndio mwenye jukumu la kuweza kunipa barua na kwenda sehemu nyingine. Sisi kama watumishi hatuchagui sehemu ya kwenda. Unapopelekwa popote unakwenda na unafanya kazi. Lakini swala la kusema siwahitaji, Waliponiambia kwamba sisi hatukuhitaji, mimi nilitikia sawa, kwa sababu nina sehemu ya kwenda kwa kupelekwa na mwajiri, sio sehemu ya kwenda kwa kuchagua mwenyewe. Kwa hiyo ni mwajiri wangu ndio mwenye jukumu la kuniondoa. Laiti ningekuwa napigiwa kura na ninapigiwa kura na kikao kile cha halmashauri kuu, basi kikao kile leo kilikuwa na wajibu wa kuniondoa. Na nilipowaambia kwamba mimi naondoka kwa mujibu wa utaratibu, taratibu zitafuatwa huko juu, na si kusema kwamba labda napigiwa kura hapa, walisema kwamba hawatafanya kikao chochote kwa sababu hata mwenyekiti wa chama anashindwa kufanya nyendo zake za kiuchaguzi kwa maana ya mwaka 25. Asante na nawashukuru, lakini kikubwa ni siasa, sababu kama nimeweza katibu mimi kwa kususiwa na kamati ya siasa kupambana kuhakikisha vijiji vinapatikana bila kuwa na upinzani, ujue ni kazi kubwa pia nilifanya kama mtendaji, na namshukuru Mungu kwa sababu alinipa uwezo wa kuweza kusimamia katiba na kanuni, na kinachonisaidia kwamba mwaka 2024 kwenye serikali za vijiji na vitongoji tulisema kwamba anayeshinda ameshinda kwa sababu anapewa dhamana na watu wanaokwenda kuwaongoza, lakini ilipelekea walitaka tuweke safu kwa maana ya yani mwenyekiti anaowataka ndio warudi ili waweze kumsapoti kwenye ubunge, na mwenyekiti wa halmashauri anaowataka ndio warudi tuweze kuwasapoti kwenye waweze kumsapoti kwenye ubunge hata kama hawakushinda. Ni kitu ambacho si sawa.